Tunashukuru uongozi wetu kwa kuweza kutufikisha hapa salama katika mji wa Kigoma. Nafikiri maandalizi yameendelea vizuri na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho. Kwetu sisi wachezaji hauna pressure kabisa. Nafikiri pressure kubwa ipo kwa mashabiki. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na naamini maelekezo ambayo tumeyafuata kwa walimu wetu na viongozi wetu jinsi ambavyo wametuandaa, nafikiri tutaenda kufanya mchezo mzuri na tutaondoka na pointi tatu ambazo tutatufanya tunyanyue kombe. Kesho tuna jukumu kubwa sana kwa viongozi wetu, kwa mashabiki na wanachama wa Simba, kwa sababu ukiangalia games zilizopita hatukufanya vizuri. Kwa hiyo kesho tuna jukumu kubwa sana na naamini kufanya vizuri kesho ndio kutaleta taswira ya ukubwa wa Simba. Unapozungumzia swala la dabi, nafikiri zinakutana timu ambazo zinakuwa zinajuana. Kwa hiyo kuna aina yake ya uchezaji na kuna aina yake ya spirit katika kuelekea katika hiyo game. Kwa hiyo sisi kama wachezaji nafikiri kama nilivyosema awali kwamba viongozi wamemaliza kazi yao, makocha wamemaliza kazi yao. Sisi kama wachezaji na jukumu ni moja tu la kuhakikisha kwamba kesho tunaondoka na matokeo mazuri ya ushindi.